Allahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi wahda wa sallallahu wa sallam ala man la nabiyya ba'da Sayyiduna Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani daiman abada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Idha almar'u lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khairu libasi al-'abdi ta'ati rabbih, wala khaira man kana fihi lillahi asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya. Ayuha al-ikhwa, faqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wakhsha'u yawman la yajzi walidin an waladihi wala mauludu an sabi inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wa qala aidan ya ayyuha an-nas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rahma na amani zimteremkie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama tukiwa tunaendelea kukumbushana juu ya misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumcha Mwenyezi Mungu ni kuyafanya yale yote ambayo Allah anayaridhia, ikiwa sambamba na kuyaacha yale yote ambayo Allah anayachukia. Ndugu zangu Waislamu, kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya duniani, kabrini na mpaka siku ya Kiyama pale atakapotakiwa kukutana na Mola wake mlezi. Na kuto kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hasara kwa mwanadamu katika maisha yake ya duniani na kabrini, na hasara hiyo itamkuta mpaka siku ya Kiyama pale atakapotakiwa kukutana na Mola wake mlezi.
Ndugu zangu, nimenukuu aya mbili ndani ya Qur'ani al-Karim. Aya ya mwanzo niliyonukuu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa imani yetu, atuambie ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakhsha'u yawman la yajzi walidin an waladi, na iogopeni siku ambayo mzazi hatokuwa na msaada juu ya mtoto wake. Kama leo tulivyozoea ni kwamba bora adhurike mzazi, mtoto wake apate manufaa. Lakini siku hiyo ambayo Allah anaizungumzia anasema huyo mzazi hatokuwa na msaada kwa chochote juu ya mtoto wake, wala mauludu, wala mtoto naye hatokuwa na msaada yoyote kwa mzazi wake, wa ansabe, na familia, ukoo hautokuwa na msaada kwa chochote juu ya mtu. Inna wa'da Allahi haqqu, bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi msidanganywe na maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganye yule mwenye kudanganya watu katika njia za Mwenyezi Mungu. Na hapa anakusudiwa Ibilisi alaihi laana. Allah subhanahu wa ta'ala akarejea tena tamko hilo akasema, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqu, enyi watu, bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, basi msidanganywe na maisha ya dunia wala asiwadanganye yule mwenye kudanganya watu katika njia za Mwenyezi Mungu. Akakusudiwa tena Ibilisi. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake na ufundi wake na maarifa yake ya hali ya juu yasiyofananishwa wala kufikiwa na aina yeyote ya kiumbe, anapovizungumzia vitu viwili katika namna ya shari, basi cha kwanza kitakachotangulia kutajwa shari yake ni kubwa zaidi kuliko cha pili, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil khamr wal maisir, wanakuuliza juu ya ulevi na kamari. Qul, sema waambie, fihima ithmun kabir, ndani ya ulevi, ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa. Wa manafiu linnas, lakini pia kuna manufaa kwa watu. Watu wananufaika kupitia pombe na watu wananufaika kupitia kamari. Wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, lakini madhambi yapatikanayo ndani ya pombe na kamari ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kutanguliza pombe. Pombe inapopoa akili, na akili ndicho kiungo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kuleta differentiation kati ya mwanadamu na mnyama. Leo anaelewa akili yake inaruka. Kamari ikaja kwenye nafasi nyingine. Maana yake hapa Allah anatuambia ni kwa jinsi gani pombe ilivyokuwa madhambi yake na ilivyokuwa matatizo yake makubwa zaidi. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Minal jinnati, Mwenyezi Mungu ameanza na shari ya majini, wannas, na watu. Maanake majini shari zao ni kubwa zaidi kuliko watu. Na hapa katika aya hizi mbili zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuanzia na maisha ya dunia. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi msidanganywe na maisha ya dunia, msidanganywe na uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganye yule mwenye kudanganya watu katika njia za Allah. Kwa nini? Huyu mwenye kudanganya watu katika njia za Allah ambaye ni Ibilisi hamdanganyi kiumbe yeyote akiwa kishakufa, bali Ibilisi atamdanganya na kumpoteza kiumbe yeyote atakapokuwa yupo hai. Turejee kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anatuambia kwa jinsi gani dunia inaweza ikamdanganya mtu, maisha ya dunia yakamdanganya mtu kabla ya kudanganywa na Ibilisi. Yale maisha tu yanawezaje mtu kumdanganya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyakum an tuhibbu dunia, jihadharini na kuipenda dunia. Fa inna man ahabba dunya faqad ahabba alhayat, kwani hakika apendaye dunia lazima atapenda uhai. Waman ahabba alhayati faqad ahabba almala, na apendaye uhai lazima atapenda mali. Waman ahabba almala fala yadhkuru Allah, na anayependa mali hatopata muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wala yadhkuru almauta, wala hatopata muda wa kukumbuka na kufikiria kifo. Wa yakhruju min dunya bila taa wala tauba, atatoka mtu huyu katika dunia hana taa wala toba. Waman mata bighairi taa wala tauba, na atakayekufa bila taa wala toba, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia kuingia peponi. Dunia ndivyo inavyomdanganya mwanadamu. Anapenda dunia, anapenda uhai, anapenda mali, alafu sasa anasahaulishwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na anasahaulishwa kukumbuka umauti. Ndugu zangu, mimi nimalize ukumbusho wangu kwenu kwa kuambia maneno yafuatayo. Kuna mshairi mmoja anasema, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wanaojitambua, wameiacha dunia kwa kuogopa fitna. Walipoitazama dunia na yaliyomo ndani ya dunia, wakayafanya yale yaliyomo ndani ya dunia kama ni mawimbi, na dunia yenyewe ndiyo chombo cha kuwasafirishia. Hawa wameiweka dunia migongoni, akhera wakaiweka usoni. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa na vitu vinne. Walikuwa na vitu vingapi? Walikuwa na vitu vinne. Na hivi vitu yeyote atakayekuwa navyo vitu hivi vinne, kwa taufiki yake Allah, dunia kwake itakuwa mgongoni na akhira kwake itakuwa usoni. Hawa kwanza walikuwa wana rafiki bora, walikuwa wana mzungumzishaji bora, walikuwa matajiri na utajiri wao ulikuwa ulio bora, walikuwa wanapata mauidha bora. Tunapataje vitu hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man arada sahiba fallahu yakfihi, mwenye kutaka rafiki bora Allah atosha kuwa rafiki yake. Waman arada almu'nisa falqur'ani yakfihi, na mwenye kutaka mzungumzishaji bora Qur'ani yatosha kuwa mzungumzishaji wake. Waman arada alghina falqinaa takfihi, na mwenye kutaka utajiri basi kuridhika na alichopewa na Allah kuna mtosha. Waman arada alwa'dhi falmauta takfihi, na mwenye kutaka mauidha umauti unatosha kwake kuwa mawaidha. Waman lam yarda bihaulai arba fannari yakfihi. Sasa asiyotaka yote haya manne motoni kuna mtosha.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kwa baraka Dhulhijja, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika rahma zake na atuepushe na adhabu zake katika siku ambayo hakuna mwepushaji wa adhabu isipokuwa Allah peke yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuletee rahma zake katika maisha yetu ya dunia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na atuhifadhi na gonjwa la korona, na tunamuomba Allah atuepushe na atuhifadhi na maradhi yote yenye kudhalilisha, na tunamuomba Allah anapotupa mardhi basi atupe kwa ajili ya mitihani, asitupe mardhi kama sehemu ya adhabu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya kabir ya mutaal wafiqna min salihil a'mal waghfir lana dhunubana fiqar ya karim dhul jalal birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.